Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Kazi yetu kubwa ni kukuletea uchambuzi wa kila video mpya pamoja na audio zote ambazo zina make headlines, na this time tumekuletea audio review ya wimbo mpya wa Roma akiwa amemshirikisha Mkwawa. Ebana, audio inafahamika kwa jina la Vimodo na ni bonge moja la audio. Lakini kubwa tukujuze kuwa msanii Roma anadropisha EP ambayo inafahamika kwa jina la SMS1 EP, na hiyo EP ina track 5, na track ya kwanza ni hii ambayo tumekuletea audio review, track ambayo inafahamika kwa jina la Vimodo, lakini kuna track nyingine 4. Track ya pili inafahamika kwa jina la Utapagawa, yuko mwenyewe Roma akiwa amemshirikisha Baraka Da Prince, Linex pamoja na Bright. Na track ya tatu ni track ambayo imepewa jina la Nimependa Tena, ambayo yuko mwenyewe Roma akiwa amemshirikisha Banana Zoro. Lakini track ya nne ni track ambayo imepewa jina la Mke wa Mtu, akiwa mwenyewe Roma akiwa amemshirikisha Best Naso. Na track ya tano ambayo pia ni ya mwisho kwenye hiyo EP ya SMS1 EP ni track ambayo imepewa jina la SMS ambayo yuko na mtu mzima Motra The Future pamoja na Mkwawa Tena. Of course ni track mbili ambazo mtu mzima Roma Viva au Roma Mkatoliki au Roma Zimbabwe ameweza kumshirikisha mtu mzima Mkwawa, yani track ya kwanza ambayo tuko nayo this time ya Vimodo pamoja na track ya SMS ambayo ni track ya mwisho, yani track namba 5. Ebana, Vimodo ni bonge moja la track. Nikizungumzia track kubwa, nikizungumzia track kali, basi naizungumzia Vimodo kwa sababu ni ngoma ambayo Roma ameiandika fresh, lakini pia Mkwawa ameiandika fresh. Tumependa mashairi, namna ambavyo Roma ameimba melody, lakini pia Mkwawa ameua kinomanoma. Vimodo ni wimbo ambao unaozungumzia wanadada ambao hawana mwili mkubwa. By the way, tumeona kuwa mtu mzima Marioo pamoja na Aba walifanya ngoma ya Chibonge, lakini imekuwa tofauti au imekuwa ni kinyume kwa Roma pamoja na Mkwawa kwenye track ya Vimodo. Of course ni bonge moja la ngoma, by the way ni ngoma ambayo hatukuitarajia na ni ngoma kali, na of course ita trend. Kubwa ni kuendelea kumpa support Roma kwenye EP yake ya SMS1 EP ambayo inakuja this time, na tayari ameshaachia mkwaju wa kwanza na mikwaju mingine itaendelea, na of course tutakuletea kila audio review ya wimbo mpya ambao unapatikana katika EP ya mtu mzima Roma ambayo imepewa jina la SMS1 EP. Na nikukumbushe tu hii EP ambayo mtu mzima Roma anaiachia kutokea huko huko Marekani. Of course tunafahamu kuwa Roma kwa kipindi kirefu yuko Marekani na hizi track zote anaziachia au hii EP anaiachia akiwa Marekani, lakini kubwa ambalo tumelishangaa kama Shafii TV kuwa hakuna track hata moja ambayo amemshirikisha mshikaji wake ambaye wanaunda kundi la Rostam. Of course kila mmoja anamjua hapa, namzungumzia Stamina Shorobwenzi. Kwenye hizo track 5 hakuna track hata moja ambayo ameweza kumshirikisha mtu mzima Stamina. Hatujafahamu ni kwa nini, lakini hatujafahamu pia kama kuna bonus track kwenye hii EP ambayo ameweza kumshirikisha mshikaji wake Stamina. Ebana, ngoma ni kali kama ambavyo nimekujuza last time, lakini pia pindi ambapo ataanza kudropisha video ya kila moja kwenye track ya EP yake mpya ya SMS1 EP, basi tutakuletea pia video reaction zote za ngoma zote 5 ambazo zipo kwenye EP ya mtu mzima Roma Zimbabwe. Tumeshindwa kukuwekea audio kwa sababu ya kihakimiliki, lakini tumekuwekea linki ya huu wimbo of course kwenye description yetu. Ukienda utakutana na link ya blue na utakliki, itakupeleka moja kwa moja kwenda kusikiliza pamoja na kustream pamoja na kudownload ngoma ya Vimodo na ngoma zote ambazo mtu mzima Roma atakuwa anaziachia kwenye EP yake ya SMS1 EP. Lakini nikukumbushe tu, kama una chochote ambacho ungependa kumshauri msanii Roma, basi tuandikie maoni yako hapo chini. Lakini kama umeshaisikiliza track ya Vimodo ambayo inapatikana katika EP yake mpya ya SMS1 EP, basi tuandikie maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kabla sijakuaga, nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu, basi hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayebonyeza na itatokea alama ya kengele. Hakikisha pia unaikliki ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya, lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Bana, jina langu ni Shafii Da Honest. Hakikisha unaungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter, ambako unatumia jina moja tu la Shafii Da Honest. But right now you can call me Mr. Updates. Bana, mimi na sign out muda huu. Till next time, bye bye.